Hello Wakenya, naitwa Spinika Ugenje, niko Lebanon na nafanya kazi kwa nyumba pamoja na kwa shop. So kuna vitu ziliibiwa kutoka kwa shop. Huwa hapa kwa shop huwa wanaleta ufunguo wananiachia, tena asubuhi tena wanachukua wanaenda kufungua, jioni wananiletea naeka. So ikawa hiyo siku funguo hazikukuja na mimi nikasahau kuambia boss funguo hazijakuja. Bahati mbaya huo usiku vitu zikaibiwa kutoka kwa shop. Vile ziliibiwa, kesho yake wakati walipata vitu ziliibiwa na kamera zilikuwa tampered, niliulizwa ufunguo nimepea nani, ndio nikakumbuka sikuwa nimeletewa jana yake, nikamwambia ufunguo hukukuja. Wakaniuliza mbona sikusema ufunguo hukukuja, nikamwambia nilikuwa nimesahau. So wakasema maybe ni deal tulikuwa tumefanya na ni deal wafanyikazi walikuwa wamefanya vitu zichukuliwe, mbona sikusema ufunguo haukukuja. So wanasema hiyo ndio makosa yangu, na tukaambiwa tutoe pesa, of which nimejaribu penye naweza, zangu zenye zilikuwa na walikuwa nazo zenye zilikuwa zinafaa kwenda home zifanye kazi, ilibidi wakatie ndani. Alafu pesa of late zenye zimetumwa ni leo zimetumwa $1,604 zimetumwa kutoka Kenya. Ukiwaambia waongea na watu wa humu wanakataa, wanasema hawajui kitu, wanataka kuona ni pesa. Watu wote wenye walikuwa tunafanya kazi huko tulikuwa watu 10 kutoka country tofauti tofauti, na wote wametoa, nimebaki peke yangu. Sasa hii nimebakisha $12,496 ndio niweze kumaliza kulipa hizo pesa. Sina tumaini hata kidogo. Nitaweka hapo receipt mtaona. Hata wakati niliwaambia wapeane nini zao, namba zao, passport zao, ID zao, watumiwe pesa, walinisema nipeane ID, passport yangu. Nikatuma passport yangu, babangu akaomba pesa, akapata ni 220,000 ambazo kwa dollars ni $1,604 ambazo zilituma. Nitaweka receipt hapo mtaona. Sasa nimebakisha $12,496 ndio nimalize, na wanasema mimi ndio nimewachelewesha kazi yao kuendelea, wengine wote washatoa na wamenipea siku chache. Simu yangu huwa wanachukua wanakaa nayo. Kama jana usiku nilipewa simu saa 5, nikaambiwa niongee nayo 10 minutes niangalie kama pesa zimetumwa. So tena wakachukua. Sasa hii ndio nimepewa niangalie kama pesa zimeingia. Sina tumaini, sina mtu yoyote wa kulilia. Nimekuja kuwalilia nyinyi, mnisaidie. Kuna siku mbili hata kukula ni shida, juu chakula haiwezi ingia, maji tu. Yeah. So nisaidieni, nisaidieni, msiniache. Tag Eric Omondi asiniache. Kuna siku jana Wednesday, Thursday ndio Friday, siku ya mwisho. Sina tumaini. Tag Eric Omondi tafadhali anisaidie. Simu watachukua, sitakuwa na simu, but nitaweka simu ya babangu na ya bwanangu, hizo mbili nitaweka, hao ndio mnaweza pata. Mimi simu napeana, watachukua simu, sitakuwa na simu tena. Yeah, labda nitafute watu wachache Facebook online na TikTok niwatumie video wasambaze. Ni pesa tu wanataka waniweke huru, au wengine wote wako huru, ni mimi peke yangu. Yeah, nimechoka kulia.